Hello, hello, my good people, my KFD family. Leo tuko na, we call it jiko la mabingwa. So tuko na some players watatupikia food na wapa energy kwa game. So watajiintroduce from there.
Hi guys, my names are Edna Wangari Moneki, midfielder Makolanders.
Okay. Makolanders, and you?
Hi guys, my name is Josephine Nanananton, offensive from Makolanders.
Okay, leo mnatupikia nini?
Leo tutawaandalia ugali, greens na some meat, beef.
Okay. Unasema hiyo meal inakuwaga after game ama before game?
Before.
Okay. Wewe nawapa energy mbaya.
Kwa sawa.
Okay. Sawa, tupikie.
Tanzania.
Tuko na tomatoes, tuko na kitunguu, tuko na hoho na dania, then spices.
Okay.
Yep.
Okay. Aha, nani Mluya kati yenu wawili?
Hakuna Mluya hapa.
Najua amechagua kupika ugali ndio maana nauliza. Unajua ugali mostly inakuwaga food ya Waluya. Okay, let's do it.
Ugali ni chakula ya wachezaji.
Wachezaji.
Yes.
Okay.
Si ya Walunje.
Okay.
Yeah.
Nikuulize Edna, wakati unaendelea. Kuna certain coach alikuwa anasema before game unafaa mkule white meat, fish na nini. So hii narrative ni kweli?
Inakuanga preferably white meat kwa sababu si heavy kama beef, mutton hizo.
Okay. Oh. I thought mkikula ugali mnaingia girao mkiwa wazito.
Ah, inakuanga unafaa ukule a few hours before game, si ati unakula alafu unaingia game.
A few hours before.
A few hours before game, like 2 hours before game.
Okay, tupikiani leo tuone chakula yenu. Paro, unachukuliaje situation yako ya kucheza boli as a girl child? Unajua mostly parents wanatakaga watoto wao wasome kwanza girl child. Ulichukuliaje hiyo situation yako kwa player?
At first haikuwa rahisi, but naweza sema mzee ananisupport kwa sababu he's a sportsman, yeye ni coach.
Okay. Wafuta bado?
Na volleyball.
Wa volleyball. Okay. Mzee ni kocha wa volleyball au akacheza football?
Ah, roho ilipenda.
Roho ilipenda hii kitu.
Roho ilipenda.
Okay.
Roho ilipenda imependa. Siwezi kataza.
Sasa ulianzia kuanzia huko chini ukiwa mdogo football ama
Mimi nimeanza kucheza ball last year.
Last year? Na uko NSL?
Na niko NSL.
Ah, lies, lies. Huyu msee anatuchocha.
Hiyo last year actually hata ndo nilisign. Hiyo season ya 2024 2025.
Ulianza kucheza football last year na last year ukaenda Makolanders.
Hapo.
Okay.
Nilianza personal training, personal training, personal training, reducing weight, agility,
Oh, ulikuwa umenona?
Kidogo.
Sasa ulienda kwa boli kutafuta. Ulienda kwa boli kutafuta body goals. Okay.
Ah, lakini unajua pia kusema as much as kuna watu body type zao ni big, kuna watu wanacheza ball bado wakiwa hivyo. Lakini mimi nilikuwa najisikia mimi ni mzito, singeweza icheza ikiwa hivyo.
Okay. Nini ili kuinspire mpaka ukakuja ground? Juu kulikuwa kuna volleyball pia, option ya kwenda volleyball.
Volleyball nilicheza all through, but nilikuwa napenda football. Like aside nilikuwa naenda kuona, naenda naona akina Tyrone, tulikuwa same class na
Kariuki huyo hapo PCB. Okay.
Nilikuwa naenda nawaona wakicheza, wakikam shule yetu kucheza jioni, naenda ground na watch na watch na watch. Wakaniambia siku moja, "Edna, kama na viatu jaribu." Nikaenda nikajaribu, ikaingia, then nikaikata tena.
Ukaachana nayo.
I think nilicheza second term ile ya primary ile inakuwa ya sports.
Okay.
Then nikaiacha tena. Sasa last Primary class 6.
Hapo ulikuwa primary ama high school? Class 6 last year.
Ah, nikiwa class 6 sasa ndo niliona enyewe napenda ball. But sikuicheza, nilikuwa naogopa actually. Kuambia mzazi unataka something else aside from yenye yeye anafanya ilikuwa ngumu.
Anafanya ni noma. Okay. So after huko class 6 kwa kuja kurudia tena last year.
Nikaona tu nimekuwa nikijinyima hiyo opportunity na naweza ijaribu na ikubali na ikakubali. So far naweza sema naendelea vizuri.
More training, more personal training, discipline in terms of football, coaches, guardians.
Okay. Hiyo ni fiti. Hiyo ni fiti. So Paro, uli approach aje kwambia sasa hii mimi kumerudi tena kwa football? And which is last year, na last year tayari ukapata timu. Unajua NSL ni position kubwa sana. Alafu na wewe ndo umetoka, ndo umeanza kucheza boli tayari ukaaminika na coach na tayari ukapata hiyo fitness.
Nili approach my dad first sababu hiyo ndo mtu mwenye niko close na yeye. Nikaa na yeye sana. Nikamwambia niko na hii passion ya football na naweza kujaribu. Aside from that, kuna college. Juu nilikuwa nafanya hiyo nikimalizia kwa college. So akaniambia, wewe ni sawa, wewe ndio ujaribu. Ikikubali well and good, ikikataa bado tuko hapo tutakusaidia from the other ways.
Takusaidia. Okay. Coach gani alikuamini?
Kocha wa kwanza kunisikiza alikuwa anaitwa Peter. Ni wa pale Dando. Hiyo time yangu ya personal training nikakuja nikaona I need ball work na ball work huwezi fanya peke yako.
Sure.
Kuna team fulani ya regional ya pale mtaa inaitwa Darkstar. Nikawa join, ni madem, nikawa join nikatrain train nao. Nikakuja kuadapt. Ndio nijue some game situations nini vitu kama hizo. Na ndio nijue pia I'm good in what position.
Okay. Ukiwa class 6 ndo uliacha football. Ukakurudia tena last year. So ulijuaje position unataka kucheza? Ni kocha alidetermine ama wewe ndo uliamua nataka kucheza hapa? Kwanza unacheza position gani?
6, 8, 10, but na prefer
Midfield. Na midfield ni place inataka upepo. Okay, na alikuposition hiyo namba ama
Hiyo position nilikuja kujua after nimegundua most of the EPL players wenye napenda ni actually midfielders. Nikakuja nikawaona nini nini, nikaona naweza cheza hapo.
Okay. Wao ndo walikuinspire. Okay, kwa kuja midfield hapo katikati.
Nikakuja katikati.
So ni kubonda kubonda. Fitness ulitoa wapi? Najua ulikuwa mnono.
Actually fitness naweza sema ni nimelelewa nayo juu babangu nilikuwa namfuata akienda rodi asubuhi, namfuata akienda gym, namfuata akienda volleyball pia, kwa hivyo kuna agility namfuata tu.
Okay. Kwa relationship. Uko na mtu?
Yes, mtu hapo.
Una balance aje na wewe? Una balance.
Na balance cause
Nasikia ukicheka, nasikia ukicheka, nasikia ukicheka.
ana understand. He's also into sports, ana understand, anajua hii ndio time yangu ya sports, hii ndio time tunapatana, hii ndio time tunafanya hivi na hivi.
Okay. Okay. Kuna msichana anakuangalia hapo. You see, football sisi kwa wanaume kuanzia ukuwe mdogo yani tutacheza hata kama si passion yako utacheza. Kuna msichana anapata challenge the same, we can speak it, eh. Msichana anakuambia ako na boobs kubwa, hawezi kimbia, body inakataa. So wewe unaweza waambia nini hizo challenge hiyo as a lady maybe umezipitia?
Challenges nimezipitia, yes, especially during your menstrual cycle, ni ngumu kutokea grao, kufeel, una feel different, una feel labda hiyo siku mwili iko weak, vitu kama hizo.
Iko weak, iko weak, iko weak.
But mi kitu mi hufanya ni naamka, na take shower, naomba, natoka naenda. Just wake up and do it.
Naenda tu ground. Okay. Structure yako ya body haija kuinterfere kidogo kwa boli. I'm speaking about this kwa sababu wasichana ni tofauti na sisi. Kuna maumbile ya wasichana ambayo inaweza walimit kucheza, tuseme wakiwa na boobs kubwa, unaniget, wakiwa we can't speak them, lakini unaniget point yangu. So uchezi peke yako kiwanjani, kuna wasichana pia wako na the same issues. So huwa mnaihandle aje?
Huwa tuna handle kwa sababu we all ladies, we all understand, we all go through the same things. Tunafaa tujue leo Edna ako chini, tunamsaidiaje? Tunamuongeleshaje kwa kiwanja?
Okay.
Tunamuongeleshaje off the pitch?
Sasa mnacheza boli. Sikatai ama si criticize sana wasichana kucheza mpira, lakini kuna ile culture ya kisichana, ile kurudi nyumbani kupika, kuosha vyombo, kuna nini. Unajua sasa ukishacheza mpira unajua unaweza cheza kama Olunga, unajikuta G sasa. Oh, fanya hizo shughuli, still unapika, unaosha vyombo na ni timing tu.
Ni timing, kujipanga.
Okay, unaishi nyumbani ama unaishi kwako?
Naishi na mama bado.
Naishi na mama. Bado unasaidia mama zile kazi zake?
Naamka nazifanya ndo nitoke.
Okay. That's good. That's good. That's good. That's good. Acha tuone leo upishi wako. So unasema unapika nyumbani pia? Relationship. Mwenzako ameniambia ako in love.
Umeanza tu na hiyo.
Ako in love, ako in love. Niliona ukicheka. So uko na mtu?
Sina.
Sure.
Yeah.
Na hujai kuwa na mtu ukiwa unacheza?
Nishaikuwa. Eh?
Ukiwa unacheza bado?
Eh.
Okay. Kwanza currently unacheza position gani?
Mi nakuanga offensive since day one.
Wow, Makolanders.
Eh.
Okay. So una balance aje relationship na football? Juu always kwa relationship girls wanakuwaga weak. Ushaona? Because we can say open ilikuwa boys wanakuwaga na needs zao zenye wanataka attention from wasichana, si ndio? Na huku unataka ucheze boli, kocha anakutaka asubuhi mapema tizi. Jioni unafaa uende pia upige extra tizi, uende road ama uende nini, uende gym. So uko na balance aje?
And first of all, si mi ni mchezaji?
Sure.
Siwezi date mtu si mchezaji.
Okay.
Kama niko kwa industrial game ya football, juu at least nikidate ule mchezaji, nitajua anajua mi ni mchezaji, anajua nafaa kubalance football na relationship.
Okay.
So atani understand.
Okay.
But mwenye yuko kwa hiyo industry hata ni understand. Ataona like napea football more time kuliko vile nampea.
Ulikuwa unaniambia lazima udate player. Usidate mtu mwingine lazima tu akue player.
Unless kama ni understanding.
Okay.
Kama ni understanding, yes. But for now sina. For now niko single.
Aha. Nakuja kwa swali yangu, kwa nini most of players wanakuwa ma lesbian? Kwanza most of ladies wanakuwa ma lesbian bana, hamtaki kutafuta watu, mnatafutana kiwanjani tu. Ni kweli ama ni story tu za mtaani?
Okay, I'm not in a good position to answer that question.
Okay.
Me I think ni life ya msee. Ni personal, mtu anajua mbona anataka kuwa lesbian, but mostly inakuanga peer pressure. I think ni peer pressure yenye iko kwa football sahi.
Okay.
Yeah, so unaweza pata mtu anakuambia ali heartbreakiwa na boy, not once, not twice, so like anataka kutry hii side ingine ya madem. Yeah.
I understand you have a kid, ndio?
Yeah.
You're a parent, ndio? So una balance aje? You have to be a mom, unafaa kwenda grao ucheze upate hiyo fitness. Eh? So una balance aje?
Okay, it's not that hard because mtoi wangu ako shule. Si ati mtoi mwenye namkalisha kwa nyumba.
Okay.
Anasoma. So kama anaanza tizi kuanzia Tuesday mpaka Friday, najua time yake ya kutokea shule ni saa 10. So tizi yetu kama Makolanders maybe tunaanzanga tizi saa 4. So najua by saa 7 nitakuwa nimemaliza. So nikirudi home itakuwa easy. Then si mimi niko na mtoi wangu, mtoi ako kwa shosho yake. So inanipea easy time. So ile time yenye maybe mtoi amefunga shule ama ako around, that's where naanza kuplan.
Okay. I had an interview jana, so one of my guests akasema if you want a breakthrough in football now in Kenya, you start a ladies team. Ukiangalia wasichana wetu ndo wa kwanza kutupeleka World Cup. Ukiangalia women team, national team wana perform vizuri sana. So hii football inawalipa poa you as ladies?
Mimi personally football hainilipi. So kwa madem I think ni timu kidogo.
Sure.
Ni timu kidogo sana inalipa.
Makolanders ni timu ya madem ya FC Leopard.
Eh, ni timu ya madem lakini hakuna do.
Haiwalipi? Hakuna do?
Season mzima hakuna pesa.
Okay.
Hakuna do by the way.
Okay.
Ni unacheza ile timu juu unapenda ball. Hauchezi juu ati unalipwa.
Okay.
Sisi kama sisi wenye tumekuwa wenye wamecheza, tumecheza kuvolunteer. Juu tunapenda football. But sometimes inakuwa hard because kuna time utokee.
Okay.
Of which team kama Makolanders imekuwa na quality poa ya wachezaji.
So
So ingepata support kama hiyo ya do hata kidogo, ingekuwa hata maybe imebeba ligi. I think hao wasichana walijituma sana. Walijituma sana hii season. Juu hata ukiangalia tukianza ligi, tulianza vizuri.
Okay.
Alafu kuna mahali ilikuja ikaenda vibaya, tukakuja morale ikarudi chini.
Okay.
That's why tulimaliza hiyo number 8.
Okay. So we challenges gani umezipitia ambayo unajua unaweza advise a girl child there ambao asipitie kwa football, ambazo ulizi overcome, ambazo unaweza mwambia ukifika hapa situation hapa unaweza handle hivi, handle hivi, because you are legend. Despite kuwa FC umekuwa timu gani, timu gani nyingine?
Nimekuwa Mathare, nimekuwa Gaspo, Spedak. Yeah.
Okay. Just talk to that girl child mwenye anataka kuwa kama wewe in future. You see, unasema haikulipi lakini ukicheza NSL si position ndogo.
Hata Premier.
Hata si umecheza mpaka Premier, it means you are role model of some.
By the way, I think hii season ndio season yangu kucheza NSL. It was my first season kucheza NSL.
Okay.
Sijaicheza NSL by the way.
Last season ilikuwa wapi?
Nilikuwa Kibera.
Kibera.
Eh, na yeah.
Na walikuwa wanalipa poa.
Kibra wanalipa poa, siwezi.
So ni Makolandas hawakulipi vizuri.
Eh, Makolandas.
Huku kwingine ulikuwa unalipwa.
By the way, salary yangu ya kwanza kukula nilikula Gaspo na Kibra.
Okay.
Juu bado hata nikiwa Mathare tulikuwa tuna struggle. We were struggling. Nikiwa Kayole bado tulikuwa tuna struggle.
Okay.
But salary yangu nimekula nikiwa Gaspo na Kibra.
Okay. So tell us the challenges zenye ulipitia ambazo unaweza saidia girl child pale akaepuka hizo challenge, kwa sababu yeah, mostly wasichana wanasema unaenda grao lakini kochare anakuangalia na macho nyingine, unaniget? Juu unajua kochare pia ni mwanamume, ana feelings, ukijua kuna player wako, unaniget? So these are the challenges zinafanya pia wazazi kuzuia sana kuachia watoto wa kike kwenda kucheza mpira. So hizi vitu zinatokea kiwanjani.
By the way, hizo challenges ziko mob. I'm a victim, by the way. Last season I was to sign for a Premier League team.
Okay.
But sa kocha akaniambia ati if you want to sign this team, to meet in a private place tuongee.
Okay.
And I was like, why? Mbona to meet in a private place tuongee?
Sure.
Enye kama unanitaka kwa hiyo timu yako, unaweza niita tukae chini na the other coach ama TM tuongee ama CEO. That's why nika decide kwenda wapi? Kwenda Makolandas.
Okay.
Yeah.
Okay.
So challenges ziko. Macoach wanaume, by the way, wanatumia madem vibaya.
Okay.
Hizi ni story ziko, madem hawataki kuongelelea, but ziko. So dem anaona akiongelelea atafanya nini? Maybe atachujwa, maybe ule coach ataambia huyo coach mwingine the story ama aongelele kitu mbaya kumhusu. So huyu dem atapata hata kusainiwa kwa timu nyingine. Unaona? So kama hizi vitu zinakuhappenia you as a girl, we ongelelea. Juu sahii nayo I think federation imechange, si ile federation yenye ilikuwa.
Okay.
Juu kuna incident ilitokea kwa timu fulani nilikuwa.
Okay.
But hiyo story ilikuja ikatokea.
What happened? What happened? Hiyo incident watazamaji hawaelewi na hawajui.
Okay, like, sikukuwa kwa hiyo team hiyo scenario ikifanyika, but nilijoin hiyo team na hiyo story ilikuwa. So kitu yenye ili happen, kuna huyu CEO wa team alikuwa analala na madem kwa team.
Okay.
Mi sikukuwa na shida.
Okay.
Kama you are above 18, it's okay. Hiyo ni decision umemake. Unaona hata sahii mimi nikienda kwa team, coach ani approach nikubali, hiyo ni mimi. Mi ni mtu mkubwa, nikikubali ni agreement yangu na wewe.
Kweli.
So mi haina shida. Mi si mtoi, but kuna ule under 18. So hii story, kuna huyu mwenye team alidoze na mtoi wa 11 years.
Wish.
Alikuwa ball girl.
Okay.
But the senior players hawakuongelelea hiyo story that time. I think walikuwa so close na huyu msee. But after saa ile wamekuja wakakosana, juu I think huyu dem alikuja au madem walikuja wakapewa job kwa hiyo team. After walikuja wakakosana, ndio hii story ikafanya nini? Ikalipuka. Mpaka ikaenda kwa federation until huyo msee akafanya nini? Akabaniwa kwa football.
Okay.
Unaona?
Okay.
But it was very bad. Wewe ni mtu mkubwa, you are there. Huyu mtoi amefanyiwa hivi, mtoi amepewa 500, but haukuiongelelea. Unaona, umekuja ukaiongelelea saa hii.
Okay. It means angekosana na huyu coach
angekosana na huyu msee, hii story haingetokea.
Okay.
But because umekosana na huyu msee. So mi kitu nasema, kama wewe ni senior player na uko kwa team na iko na wao watu wadogo, try to protect these kids because hao ndio future ya kesho. Kama sasa mimi naondokea kwa football.
Sure.
Nimefanya nini kwa hii football? Nani Ameniangalia kwa hii football?
Umereach. Okay, unataka kutoka kuacha football?
Yeah.
Una feel umereach zile goals zako ulikuwa unataka kuingia kwa hiyo industry ya football?
Like, si like ati nimeaccomplish everything.
Okay.
But sahii nataka pia kunurture watu wadogo.
Okay. So unataka kuingia kwa coaching?
Eh.
Okay.
Like for now nacoach watu wadogo.
Okay.
So nataka kunurture pia wengine. Na siwezi balance kama niko kwa football.
Sure.
Juu full time yangu sahii nataka kupea kwa watu.
Okay.
Alafu pia niko na mtoi mwenye anacheza ball, unaona?
Okay. Ni baby boy ama baby girl?
Baby boy.
Wow.
Pia anacheza ball.
Wow.
Na pia niko na my nephews pia wanacheza ball.
Sure. Okay, that's sijaijua. Sijaijua. You see, me being a team manager, naona I can receive calls from players wanataka kuja kwa team, waseme nimeona Umeona timu yenu iko kwa position fulani inataka kuja, unaget. So nyinyi pia hufanya hivyo? Nyinyi wana hiyo players wanaitaga saka ya. Nyinyi hutafutaga teams?
Sisi? Okay, mimi personally kuna kocha alinipigia akaniambia niende trials. That time nilikuwa Kayole.
Okay.
Na we were so struggling. But kitu nilimwambia, coach, mimi ni mchezaji wa Premier, unaniitaje nikuje trials?
Yeah.
Sometimes inakuanga vile umejibeba.
Aha, na venye umejibeba.
Kocha anaweza kupigia simu ati ukuje trials. So umejibebaje kama mchezaji? Unajibelieve? Do you trust in yourself? Una believe ukienda kwa hiyo team bila hiyo trials unaweza hiyo position?
Okay.
Ama unaweza peana competition kwa hiyo team.
Okay. Tutarajie kuolewa?
Mimi na ndoa hapana.
Ah, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Juu unajua despite you are girl, si kuna ile life mzazi anataka.
I love my space.
No. Traditionally msichana anafaa kuolewa ahudumie mume wake, ushaniget, lakini haizuii wewe kupata activity na vitu unapenda. So hiyo ni kitu gani inafanya Okay.
Nikipata the right person.
So hujafind the right person.
Yeah, been there, imekuwa hectic, so find the right person itakuwa sawa. Mtu mwenye atanielewa.
Okay.
Yeah.
Unajua vijana wengi wanaogopa watu wa mpira, maana mnaenda zoezi, mnapiga gym, mtawapiga kwa ndoa.
Zii, hatuendi kufight.
Ndio kukomaa sikio like step.
Tunaenda tu kutrain, kukick football.
Kukosana kuko kwa relationship.
Yeah?
Kukosana kuko kwa marriage.
Yeah, lakini si kufight.
Si kufight.
If you mkikosana, mnafaa mkae chini muongee, si kufight. Yeah.
Okay. So it means unaacha uplayer kiwanjani.
Yeah.
Ukiwa nyumbani your wife now. Okay.
By the way, hiyo ndo kitu watu wengi wajui. Ukiwa kwa nyumba, be the wife, be the girlfriend.
Okay.
You are not a footballer there.
Okay.
Kama wewe ni mzazi, ukifika kwa nyumba, be the parent.
Okay.
Ama hata kama uko huyu mtoto wako unamcoach, kwa nyumba usimcoach. Kakuwa mzazi kwa hiyo nyumba.
Okay.
Yeah.
Okay.
Itakuwa poa.
Okay. That's nice. Back to you, Edna. Nana amesema kuna vile amepitia experience where coach anamtaka ndo ampe position. Ushapata hiyo situation? Na umeanza last year.
Yeah.
Okay.
Wako wengi actually.
Wanakukatia.
Unalenga tu hiyo story 'cause mtu kama mimi, I'm high tempered.
Okay.
Naweza kuapproach hapo mbele ya watu tena niharibu maneno tena ikuwe tena kesi ingine kubwa nini nini. So mi nasemanga hivi, kitu imenileta hapa ndo nitakuja niifanye, nitoke niende home.
Okay. Ushai kwa hiyo situation ya coach anataka ndo sign, lazima u have affairs naye.
Actually ilikuwa so recent. Hello Edna, poa sana. Ni coach fulani fulani.
Okay.
Uko free lini? Uko free? Nikasema mi saa hii juu hatuendi, tuli break, mi niko.
Niko free, okay.
Akaniambia ati nataka kutravel, so nilikuwa nauliza kama naweza kuona leo. Nikamuuliza kuhusu nini? Akaniambia nimeambiwa sana kukuhusu, nataka kujua kama naweza kupeleka timu yangu. Nikamuuliza hakuna trials or anything ama pre-season training? Akaniambia hapana, mimi nataka tu kukuona. Nikamuuliza kwa kiwanja ama? Akaniambia hapana, wewe come tu. I blocked and moved on.
Okay. Unataka mkutane kwa kiwanja?
I believe in hard work. I believe in hard work.
I know. Kulingana na story yako, ulikuwa ukutane na coach kwa kiwanja?
No.
Okay.
Ilikuwa actually haikuwa ati closed space, ilikuwa tu open area but not football related.
Oh, Okay. Oh, ulimuuliza kama ni story ya kiwanja.
Intentions niliziona.
Okay.
Nikasema hapana.
Okay. By the way, Edna ashatupikia ugali. You can zoom it, can zoom it, can zoom it. Okay.
Ugali imejikata.
Ugali imejikata. Edna,
Imejigawanyisha.
Hope mnaona, viewers mnaona huku. Okay.
Mnaona ugali.
Mnaona?
It was too big for me to handle.
Mama.
Ati?
Too big for me to
For you to handle. Okay. Msifikirie venye mnafikiria. Too big for him to handle.
She can't handle big things.
She can't handle big things. Okay.
Oh my God.
Okay. Sasa tuone pia na mboga. Okay. So nyinyi mnacheza timu moja. Are you friends kwa ground?
Very.
You see boys sisi tunaweza kutana na rafiki the same day, we make stories even a week hatujuani. Ina happen kwa game? Kwa madem?
Me, by the way, we do fight a lot.
Kwa kiwanja na huyu.
Eh.
A lot.
Alafu inakuwa personal sasa.
Hapana.
Tukitoka
Inaisha grao.
Kutoka imeisha hivyo.
Inaisha grao. Okay. Mshai meet opponent gani? Eh? So tough mlimaliza game mlifeel.
Mimi NSL.
Tuanze na wewe.
Mimi aki NSL.
NSL, KPL.
KPL. Oh my God. Kuna this team Vihiga. My first Premier League match. It was between Mathare United and Vihiga. Manze, for the first time nilipigwa 8. I cried.
Nine.
Manze, I cried. Sijaifungwa 8. Nililia. It was tough. Na sijaishinda a match tukicheza na Vihiga, by the way. Sijawahi. Aya,
So ulikuwa una expect mfungwe?
Like sikuwa na expect, it was my first time kucheza Premier League.
Lakini hamkuwa mna expect zikuwe mingi.
Siku like nikicheza ball, nikicheza huku kwingine, juu nilitoka high school nilikuwa nachezea Spedak that time. Alafu Spedak ilikuwa na wale ma legend. Sasa unaona sikuwa nafungwa juu nilikuwa napewa dakika ya mwisho juu mimi ndio last born kwa team. But nilikuwa najua ball. But sasa nikajoin Mathare. Game yangu ya kwanza napigwa 8. Mimi nililia.
Nane.
Na from that day sijaishinda game ya nini ya Vihiga, by the way.
Okay. Edna?
The toughest game inaweza sema tumekuwa nayo ni ya mwisho ya ligi. Iko ya mwisho ilikuwa I think third last against Bandari kwao.
Oh.
Number one, weather. Number two, kiwanja hatujazoea. Number three, mko wewe, ukiwa wewe si yako.
Hamna ile home advantage.
It was so hard. Tulitokanga 0-0, but tulichukulia kama win.
But we
Ilikuwa ngumu sana.
Okay. Tunataka tu test food yao. Before wanasemekana mkikula pilipili inafanya ukiingia grao au mnadungwa na tumbo. Hiyo kitu narrative iko correct kweli?
Actually mi nasemanga ni ukiikula unahema. But kuna mzoefu pale amezoea kuikula kutoka kwa mdogo, anaiweka kwa kila food, anaiweka kwa kila kitu, yani ameizoea. So hatuwezi, kuna watu wako tu different.
Food gani ukikula ukienda grao unaona inakupa power?
Naweza sema ugali. I love ugali actually.
Okay. Ugali ukienda grao hapo inakupa power.
Yeye itanisukuma for a few hours.
For a few hours.
Hadi after game ndo tutaanza kusikia tena nahitaji kula tena.
Okay. Acha tuone chakula yenu leo.
Acha tuwa serve.
Guys, we are going to test their food. Eh? Tujue kando na grao pia they can cook a very good meal. Meal inawapa nguvu akiwa grao. So let's see. Guys, acha watuonyeshe kitu wamepika. Let's go. Okay. Ugali back on set. Nyinyi mnakaa kwa clubhouse?
Ah, no.
Mna clubhouse?
Ah, zi.
Okay. Mkienda game hakuna time mnakuaga mnakula general mnajipikia?
Wanatupikianga.
Si nyinyi mnapika?
Ah. Tunakuanga na Joji.
Oh.
Coach Joji.
Coach Joji, shout. Mwambie kitu, mwambie kitu.
Na ni Coach Joji ametulea manze, huyo amekuwa kama mzazi pale Makolanders. He has been like a parent to us. Ametushughulikia hata saa ile hakuna do. Yeah. He's a good guy.
You'll answer if you're comfortable about it. Mi nakwambia nilikuwa team manager. So kuna nilikuwa naambia players wangu kama kesho ni game wanakuja camp kwa sababu you say no sex. Before game nafanya mavitu.
Mavitu ina depend na mwili yako.
Okay. Na kufika game uko sawa tu.
Ah, unapiga mashot mbaya sana.
Okay. Kwa hivyo interfere mahali.
Ai, interfere.
Acha tu test food jamaa, don't judge, don't judge, don't judge. Okay, tusawa. Sawa. But mko poa. I can see the meal iko fiti. I have to test the meal. Acha tu test meal yao, I'll tell you guys. They are the best ladies. Okay. Okay. Wow. Wewe unafaa kuolewa na Mluya wewe.
Kwa nini?
Huyo mtu ni Mluya?
Ugali nani alikoroga fau?
Oh, ugali, badala nani amepika ugali? Nana. Hey. Hey.
Nice. So relax man. Manager control bana. Kama ndio ndani.
Mtafanya akule sana. Mtafanya akule sana.
So wakati tunamalizia, starting from you, Nana, just speak to that lady na mashabiki wako. Talk to them, tell them something.
To my fans na watu wenye wamekuwa wakiniangalia time yote nikiwa nikicheza ball. If you are a footballer, don't lose hope in this life. Maybe hauku make it kwa football, but uta make it through football. Sawa? So keep pushing, hauwezi jua ni nini inakungojea hapa mbele. Then to our parents wenye wako hapo home, please support that girl mwenye anataka kucheza ball. Usimkataze kwenda grao. Yeah. That's all.
Edna.
Okay, kitu naweza ambia huo girl child ako huko nje ni usifanye hiyo fame inakuja na football i get into your head ati mimi ni ule, mimi ndio nakuanga, mimi ndio mi hufanya. Tuko wengi huku nje. Some of them are so good that hawajaipata hiyo chance waonekane, but they are so good that hawajaipata hiyo platform ama hao macoach wenye wanaweza wasukuma to that point. Kitu ingine naweza sema ni kwa hao makochare wenye wako huku nje, technical bench, anyone mwenye anaangalia hao players, naweza sema ukiona player ameanza kushuka in terms of performance, get to know that player personally. Usione ni kama ati amefika hapa ameanza kulalisha or anything. Sometimes anaweza kuwa ana go through some things back at home, mahali ana stay. Some of them don't have homes. Some of them have to leave home to go and pursue that dream. Juu hiyo ni kitu imenifanyikia kwa timu yenye nilikuwa ni sign, but I didn't. Kocha hakuweza kuelewa, but I hope mtaisikia saa hii kwa sababu ina go through kwa nini teams mingi sana.
Kwa hii show sio unatoka bure. Maybe kuna lady outside there amesikia story yako, anataka kureach, usha get maybe an advice na nini. Unaweza pia social handles zako, anaweza kupataje?
Oh. Unaweza nipata kwa TikTok ni Nana Nanton. Facebook ni Mam Glenn. Kwa page ni Nana N Nanton. Kwa ndo unaweza ni reach out.
Okay.
Yes.
And you?
Kwa TikTok ni Edna, Facebook ni Edna Wangari Mwaneki, same to Instagram and everywhere else.
Okay. Na Edna amesema ako na mtu, please guys.
Ah, I'm single.
You are single, eh?
Ah, very
ready to mingle. Bidii ni kwako. See you in the next video, guys. Hello, hello my good people, my KFD family. Unatafuta place ya kuchill with family, kurelax, to have fun. Lauri's Hill Suite got you. We have a sauna, a swimming pool, a place to chill, to relax. We have a B&B's rooms. So check this video.